Bwana, mimi kwa jina naitwa Bwana Yalidi Ahadi Athumani, mwenyeji wa Kirumba Kitangiri Nyamanoro, karibu na Rokostemo. Yaani sisi ndo tuko hapa jirani na Rokostemo, shughuli zetu tunafanyia maeneo haya. Ukirudi katika utatuzi wa huduma za wananchi, viongozi wana mapungufu, wale ni binadamu, nadhani utatuzi hauko vizuri. Kuna wengine wanatatua vizuri, kuna wengine wanatatua vibaya, lakini bado ni changamoto, hasa hasa swala la kumfikia kiongozi mlengwa kabisa, yule ambaye anatakiwa kulitatua tatizo, zinakuwa ni changamoto. Ina maana unapita hizi njia za chini chini, unakutana na viongozi ambao wako chini ya yule mtu. Kwa hiyo wale hawawezi wakakukamilishia, watakuambia in short, utakuwa una shida na kiongozi bwana, utaambiwa mara ametoka, mara amefanya hivi. In short, tungekuwa tunakutana na viongozi, mfano kama mkuu wa wilaya una shida naye, unaenda moja kwa moja unampata kwa wakati, nadhani lingekuwa linaweza kushughulikiwa. Lakini unapopitia watu wa hawa wa chini, wanakuwa hawalifikishi kama vile wewe ulivyokuwa umelileta. Unakuwa na wazo zuri, unataka ushauri vizuri, eti ushauri vizuri, unataka utatuliwe tatizo lako vizuri, ili na wewe uridhike kama mwananchi. Maana wao ni watendaji wa serikali, lazima tuhakikishe kwamba wanatusikiliza matatizo yetu na wanatusaidia, kwa sababu wamewekwa kwa mujibu wa sheria. Lakini mwisho wake anaweza akufika pale siku ya kwanza, ya pili, unapigwa danadana. In short, wengine wanafanya, wengine ndio hivyo, lakini 90% wananchi hawapewi huduma kama inavyotakiwa. Rai ni kuhakikisha wajitoe. Unajua, unapochaguliwa kuwa kiongozi kuna kitu kinaitwa wito kutoka moyoni, yaani ujue kwamba ninaenda kufanya hizi kazi ni za wananchi, si kwamba nasukumwa au nalazimishwa. Usitake kumnyanyasa huyu mwananchi. Wewe kupewa nafasi ya ile kuwa kiongozi isiwe nembo ya kumnyanyasa huyu ambaye hajawa kiongozi. Wewe umewekwa pale kwa minadili ya sheria, serikali imekuamini, rais amekuamini, viongozi wakubwa wamekuamini wa serikali. Sikiliza mwananchi ana shida. Nyie ndio kazi yenu, kwa sababu mnakula mshahara kwa sababu hiyo.
Ndugu mwandishi, mimi naitwa Matias Mikael. Hapo uliponikuta ni mwenyeji wa hii Kirumba, lakini nashughulika mimi ni kiongozi wa umoja wa chama cha waendesha pikipiki kama mwenyekiti wao wa kanda ya Kitangiri na Nyamanoro. Kwa kweli mwandishi, jambo la utatuzi ni jambo mtambuka ambalo linahitaji kufanyiwa kazi kila inapoitwa leo. Kwa jinsi viongozi wanavyofanya kazi kwa ujumla, utatuzi upo na wanajitahidi kuanzia serikali ya mtaa, ukija kata na viongozi wengine wanatatua, lakini kama unavyojua mwandishi, mambo haya kama nilivyosema awali ni mtambuka, yanahitaji kufanya kazi kila inapoitwa leo, lakini changamoto zinatokea, lakini utatuzi upo, ndugu mwandishi wa habari. Wale wanaofanya kazi kwa mazoea, kwa kweli nafikiri zipo taratibu mbalimbali za kiserikali. Serikali yenyewe ndio ambayo inaweza kuchukua maamuzi kwa hao ambao wanafanya kazi kwa mazoea, lakini mimi ningeshauri kwa kipindi hiki wasifanye kazi kwa mazoea. Sisi wananchi tunawategemea, maana wao ndio wamepewa mamlaka ya kutusaidia, lakini ninashukuru kwa jinsi juhudi zao wanavyojitahidi na wanavyofanya. Hatuwezi kulaumu kwa kwamba hawafanyi kazi moja kwa moja, kazi wanafanya iko vizuri, na tunashukuru serikali yetu pamoja na uongozi wote na Mama Samia anavyofanya kazi na kuleta maendeleo kwa wananchi wake.
Ninasisitiza kuhusu uwajibikaji. Tusitumie muda wetu mwingi kwa shughuli ambazo hazina tija kwa jamii, kwa nchi yetu, kwa wananchi wetu. Tufanye kazi kwa bidii, lakini pia tuwatumikie wananchi kwa dhati ya mioyo yetu. Mimi ninaamini ukiwatumikia vema wananchi kupitia eneo ulilopo, kama ni maji, kuhakikisha maji yanapatikana kwa wakati, na kama kuna changamoto ya upatikanaji wa maji, kutoa taarifa sahihi kwa watumiaji wa maji. Ninaamini ukifanya hivyo, kwanza unatimiza wajibu wako, lakini pia unafanya ibada kwa Mola wako.